Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote ya kimichezo kila wakati, kila muda ambapo tunakuwa sisi tunakuletea taarifa hizo za kimichezo, hasa highlight za magoli, pia na hata matukio mbalimbali ya kimichezo. Leo kuna mchezo wa Serie A, ligi kuu ya Italy ambayo inaendelea, na saizi kuna mchezo wa Torino dhidi ya AC Milan. Mchezo huo ambapo unachezeka siku hii ya leo, Torino wanawakaribisha AC Milan, lakini mpaka hivi sasa AC Milan wameshatanguliwa goli 2-0 dhidi ya hawa Torino. Torino wako mbele kwa magoli mawili, AC Milan wana 0. Goli la kwanza limefungwa na Jiji dakika ya 35 ya kipindi cha kwanza, na goli la pili la Torino limefungwa na Mirachuk dakika 37. Kwa hiyo mchezo huo bado ulikuwa unaendelea na ni kipindi cha pili mpaka sasa hivi ambapo kimeanza, lakini bado AC Milan wako nyuma kwa mabao 2-0. Na hata ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu ya Italy ya Serie A, AC Milan wako nafasi ya 3, hawa Torino wako nafasi ya 9. Lakini pia ukija ukiangalia katika mchezo ambapo unaendelea siku hii ya leo, hawa Torino wao kwa kuwa wapo nyumbani wamekuwa na asilimia kubwa sana hata ya kumiliki mchezo katika kipindi hiki cha kwanza ambapo mchezo ulikuwa bado unachezeka. Ukija ukiangalia shot on target, Torino wanazo 4, hawa AC Milan hawana hata moja. Shot off target wanazo 4, hawa wanayo moja. Umiliki wa mpira AC Milan wanamiliki sana, lakini na nafasi pia wanazitengeneza, lakini kuzitumia inakuwa ngumu. Lakini endelea kukaa nasi tu kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila wakati, kila muda ambapo tunakuletea. Hii ni Mwamba 5.